Jua lilipochomoza tu, tulianza safari yetu hadi Bungale, kaunti ya Kilifi, ili tuweze kushuhudia kuhitimu kwa mwanafunzi mganga. Na tulipowasili, tuliwapata wenyeji wakiwa katika pilka pilka za kujiandaa kwa sherehe ya ngoma ya kuronga, ngoma iliyochezwa na mwanafunzi mganga. Wapiga ngoma vilevile walikuwa katika pilka pilka za kutayarisha ngoma. Baada ya muda, sherehe zinaanza. Kina mama hawa ndio watakaoendeleza shughuli ya leo, kwani wana uzoefu katika taaluma ya uganga. Na wanapowasili, wanaanza kutayarisha vuo. Vuo ni maji ambayo hutayarishwa na majani maalum yenye harufu ya uvumba na hutumiwa na mwanafunzi siku ile ya kuhitimu, na ni maji ambayo ataendelea kuoga nayo kila asubuhi, na ni ishara kuwa anajitakasa tayari kwa kazi iliyo mbele yake. Tunaarifiwa ya kwamba ameanza kuwasiliana na pepo ambao watampa uongozi wa atakalofanya. Na baada ya muda mchache mwanafunzi anachana mbuga. Inabidi mpige picha wangu akazane, manake alikuwa anakimbia mbio kana kwamba yuko katika mashindano. Mbio hizo wakati mwingine huweza kumpeleka mwanafunzi mbali sana, kama tulivyoshuhudia akiwa katika hali hii. Wanasema amepandwa na pepo, yani sasa pepo zinamuongoza.
Pepo manake ni roho ambayo ina uwezo wa kufanya mwanadamu kutenda mambo fulani ambayo si ya kawaida. Lugha ya sasa Kiswahili unaweza kuwaita malaika.
Wakati mwingine huweza kusindikizwa na mpiga ngoma mmoja ambaye humpa msisimuko anapopuliza gunda. Anasimama na kuingia kichakani.
Nikifika msituni, miti ni mingi, lakini sitachukua kila mti. Kuna mtu kwa akili yangu ananiambia chukua mti huno, na nitaenda mpaka hapo nikauchukue kweli huo mti, na hata kama ni mkubwa tena nitaung'oa na mizizi yake.
Anapofika analakiwa kwa vifijo na nderemo. Majani haya mwanafunzi huyu atayaweka mvunguni mwa kitanda chake, kwani yatamsaidia katika kuendeleza kazi zake. Awamu ya mwisho ya sherehe hii ni mtihani. Wale magwiji huingia ndani na kumwacha mwanafunzi nje, halafu wanachora bao. Bao ni aina ya utaalamu wa kutafsiri yaliyo siri kwa usaidizi wa aina fulani wa pepo wema. Vifaa fulani hutumiwa kama vile uteo unaotumika hapa, na hutandazwa majivu na kuandikwa mchoro. Kisha humpelekea yule mwanafunzi ambaye atahitajika kufumbua ile siri. Muda si muda, kitendawili amekifumbua, kwani ana uwezo wa kujua kwa hakika kuna shida aina fulani iliyopo pale. Na hapa nderemo hizi ni furaha kwa mwanafunzi kuhitimu. Basi kuanza leo mwanafunzi si mwanafunzi tena, na ana kibali cha kuweza kuwahudumia wananchi. Basi nikajumuika nao na kucheza ngoma, nisifahamu kuwa ngoma hii si ngoma ya kawaida. Mmoja wa wale wachezaji anaanza kutetemeka.
Kule kutetemeka, yule aletaye zile nguvu mpya ndiye atakayekuja na kutetemeka. Maanake naweza nikatetemeka mpaka nikaanza kuzungumza lugha wewe huisikii.
Tunakaa pembeni hadi alipotulia. Hata hivyo hatukuweza kuzungumza naye, lakini tulielezwa kuwa tukio lile ni la kawaida wakati ngoma hii inachezwa. Wanaopiga ngoma hizi ni watu ambao wanaelewa vyema taaluma hii ya uganga, na hivyo basi kuwawezesha kujua mdundo unaofaa kwa wakati tofauti.
Na mtazamaji, kama unavyoona, oya! Naam, mtazamaji, kama unavyoona, ilikuwa ni dhana kwamba ngoma hizi Zilikuwa zikichezwa kwa ajili ya burudani katika vijiji, lakini ukweli ni kwamba ngoma hizi ziliweza kuchezewa wale walio katika afisi za utabiri ili waweze kurudisha nguvu zao pindi tu wanaposikia zimeshusha, ili waweze kuhudumia wananchi kwa ujumla.